Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Bahati, kwani mimi ndo msanii mkubwa sana, naimba sana. Wapo wengi sana wanaimba sana zaidi yangu sana. So it's watu wengi tuna vipaji, wote tunafanya mziki, kikubwa ni I'm lucky, I'm thankful. Nawashukuru pia Audiomack.
Unafikiri Audiomack waliona nini kwa Gigy na wakasema kwamba acha
Utofauti, I hope ni utofauti sababu kila mtu anaimba, mimi nachana sana sasa hivi.
Tuliona video na Audiomack wakirekodi, zilikuwa zinahusu nini labda kwa mashabiki zako ambao
You see, kila kitu kinakuja kwa sababu it's big thing, I can just say. Babu umeniuliza na mimi pia napenda watu wangu washtuke kama wewe ulivyoshtuka ulivyoona. So there's a session I record with them, kuna nyimbo itatoka and actually waligoma kabisa mimi kuandikiwa kwa nimeandika mwenyewe, nime freestyle, like it was hard but it's experience and jamani niacheni tu.
kwako
Sitaki kukumbuka. Nimegonga sana bichwa, like yo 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 was a lot, but nimefanya nachokijua, nimefanikiwa.
sawa, kwako kuna matunda yoyote kupitia platform ya Audiomack, na kwa mashabiki ambao wenye Audiomack kwenye simu zao wana kila sababu ya kuendelea kusikiliza kwa sababu Gigy Money anapata show kwenye platform?
Yeah, they have to kwa sababu mimi nalipwa, right? Naingiza na account, I'm verified, so I get money from the Audiomack. Shabiki yangu ni rahisi zaidi akiingia Audiomack akinisearch kuliko sehemu nyingine yote nachokijua kwa Tanzania. So I'm like, yeah, waendelee kutumia, why not? Mbona mimi mpaka nimeweka nywele ya rangi ya Audiomack na gauni uzi mi? Ha? Of course, unaanza kutafuta. Achana na hiyo vikucha, taniua.
Okay, so far Gigy Money, maisha yako ya muziki sasa hivi, project ambayo ya mwisho uliitoa, mapokezi yake yalikuwaje na una nini cha kuzungumza kwa mashabiki?
Everything is nice. Nashukuru Mungu jamani, tangu kwenye safari yangu ya muziki ilikuwa ngumu kukubalika, lakini I'm at the stage, it might be people wakuonyeshi love too much, but there's no hate that it was. Yani hamna tena ile chuki ya kusema Gigy hajui kuimba. Watu wanapokea muziki and I'm good. Na management yangu pia nafanya kazi sana kunitambulisha kwenye dunia kama hivi hata kupatikana, kwa sababu mi si ningeongea nao wapi Dodoma. Ina maana kuna mtu alitafutwa ambaye ni manager yangu sasa hivi yuko Marekani, MX Carter, na mimi ndo akaniletea taarifa like, yo, you have been chosen with these people. I don't know what they see in you. And numbers too, you know I got numbers. So yep.
Mashabiki watajiuliza ni lini ambapo nyimbo yenu na Foz mtaperform kwa mara ya kwanza kabisa, na umejiandaa vipi ya?
Mimi na Ozu. Actually sina mpango wa show. Labda show ikitokea tumealikwa wote. Amelipwa mimi nimelipwa, tutaperform. Labda andae show. Nyinyi, nyinyi tumeimba pamoja lakini haimaanishi kwamba tunaweza tukaperform pamoja, ila they better wait. Sababu sio kitu kibaya kabisa.
Kayumba alizungumza kwamba anatamani Audiomack waweze kuandaa matamasha, nyewe muweze kufanya. Unalizungumzia vipi lile wazo na unalitazama vipi?
Mimi siliangalii vyovyote, na maoni ya Kayumba. I'm sure kuna kitu anajiona au anakiona and anahisi wao wanabidi wakifanye, but deep down we need to do it, not Audiomack. Wao ni let's say distribution hahusiki na events, but kama tunataka hivyo ina maana kumbe kuna show ya iTunes, kuna show za nini. So I think tu labda tujifunze zaidi, tuelewe wanachokitaka pia. I don't think wanakosea au Kayumba kaongea kitu kibaya, ila for real kwa kibongo bongo Audiomack wanahitaji sana kumuelewesha msanii wa singeli mtaani, kumuelewesha labda mtu wa taarabu nyimbo yako huko itauza, lakini how you need to do events, that is the promotion. I think that's everybody was trying to say. Hicho ndio chokotaka nataka kufanya, kuongea labda. Yaani audio and the promotion ya kwao, lakini itawalipa wasanii. Sababu mzee mpaka mtu kwanza afikishe, nimesikia sijui nini hizo 100 milioni 100. Nimekufa. Naomba niende, nishakufa.
Ya, la mwisho.
Si ndo tupate hela.
Sawa. Hongera pia kwa kuonekana kwenye harusi ya Nandy the African Princess kwa sababu
Kwa nini ongea?
hongera kwa sababu watu hawaku expect kabisa kukuona kwenye shughuli yake yoyote kwa sababu yale ambayo yalitokea. So far haja kuapproach kwa ajili ya show yoyote kwenda kufanya, but kwa nini huja perform mpaka sasa hivi?
She did, she did, she did, she did. She did. Na show leo nikitoka hapa naenda Las Vegas Casino.
Okay.
Yeah.
So tutegemee kuona kwenye jukwaa la Nandy Festival lolote lile ambalo
It's about money. Nandy, she's my girl. Yeah. Tegemea ikiwezekana, like if she pay me my price, bro, we go for it. I don't give a fuck.
Gigy ana mpango wa kuanzisha na yeye labda festival yake kama Nandy anavyofanya.
Kila mtu mpango anao, kikubwa ni hela haijapatikana tu. Wewe hujaona michango ya Nandy nini bro? Mwache afanye show. Sasa si bora atengeneze hela ilete hela.
Kwa hiyo unasema kwamba ile Nandy Festival kwamba ni michango ya harusi ndio imeweza kufanya hiyo.
Sijasema hivyo, umesema wewe, nimesema hujaona ile michango, like ana hela ya kumlipa mtu yoyote. Like wewe mbona oa wewe kama utapata hata 100. Wewe vipi mchezo? Like hata kama nimetoka hela kwenye michango, but you pay people for getting what they have to get. Alafu kama usifanye kama wasanii ambao tuna label, sisi hatuna maisha. I don't need label. Labels need me. They better check on what they are doing. I have numbers, naishi, napata show. Meneja yangu hayuko hata Bongo, meneja mwenyewe yani nikasema. So it's like, bro, Rayvanny alichofanyiwa, alichokifanya, none of my business. Sikuwepo kati na sign contract, haini kati. Yaani unakuja kwenye manager ananijengea gorofa, ananunulia bima. Ha, si manager kwa nini?
Namkumbuka rafiki yako wa kike Ambalula amelalamika kwamba msanii kama Zuchu anaenda mbali sana kwa sababu yupo chini ya record label.
Yupi?
Hii kwa Gigy Money inakaaje?
Ongea na yeye sasa kwa Gigy Money nakaje kwa nini? Zula mimi shoga yangu nimemaliza. Kwake naendaga mjengo unihusu, anaimba sana kuliko mimi. So what? Afu ana date na mtu mkubwa jamani, nyinyi kuzaga mwana nako kunasaidia.
Ana date?
So nikatoka kwenye mikurupuko ya kutoa nyimbo kesho, si ndio? Umetuchamba, tunakurupuka. So I'm like, mtu anakufikiaje Kim? Tunajuaje kama nyinyi ndio watu ambao kwa labda nyimbo mwezi mmoja? Mimi nataka kuingia kwenye playlist ya Wapopo bro. Nataka kuingia kwenye playlist ya wa Nigeria. Oh, kwa yani wewe unacheza? Balaa. They are always on trending, I think. Hizo kwa sababu nani Alva anasema sababu tuna playlist mbili, labda it may be a reason. You unanielewa kwa sababu naongea haraka, I don't think. Lakini how can I, yani, like okay, let's say Kayumba is here. There's other people, artists big, and they are singer best than me, but they're not here. How they gonna reach you guys? That was a point, like how connection, how?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.